Naitwa Arnold Hezron Mvamba, katibu wa siasa na uenezi wilaya Iringa Vijijini. Leo tarehe 22 mwezi wa pili 2025 limefanyika baraza la jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti wake ndugu Mario Kihongo. Jumuiya hii imefanya baraza, lakini pia imetoka na azimio la kuunga mkono mapendekezo au azimio la mkutano mkuu la kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ndio mgombea pekee wa urais 2025, lakini na Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza. Lakini kama haikutosha, mkutano mkuu ulipitisha pia kuwa Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakuwa mgombea pekee wa urais katika serikali ya Zanzibar. Sasa maazimio haya au tuseme azimio hili la jumuiya ya wazazi limekuja baada ya kuona kazi kubwa ambazo zimefanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu, hususani miradi mbalimbali ambayo Dr. Samia ameitekeleza. Leo tunazungumzia ujenzi wa barabara kutoka Iringa kwenda Msembe zaidi ya kilomita 104. Ni kazi ya Mama Samia hiyo, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, tuna ujenzi wa bwawa lenye thamani zaidi ya bilioni 56 linalojengwa katika kata ya Mboliboli na kuzunguka tarafa nzima ya Pawaga. Ni kazi nyingi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya. Lakini kama haitoshi, kwenye sekta ya miundombinu tumemaliza, lakini sekta ya elimu madarasa mengi yamejengwa, sekta ya afya, kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi wameona na wao sasa wasibaki nyuma, waungane na maazimio ya mkutano mkuu wa CCM Taifa kuunga mkono maazimio hayo kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgombea pekee wa urais 2025 pamoja na mwenza wake Daktari Emmanuel Nchimbi, lakini kule Zanzibar pia Daktari Hussein Mwinyi.
Tamko la kuunga azimio la mkutano mkuu wa CCM Taifa. Sisi jumuiya ya wazazi wilaya ya Iringa Vijijini tukiwa sehemu ya wanachama wa CCM tunatambua na kuelewa kwamba mkutano mkuu wa CCM Taifa ndio mkutano wa mwisho na wa juu kwa maamuzi ya chama chetu. Hivyo leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 katika baraza letu la jumuiya ya wazazi, jumuiya ya CCM Iringa Vijijini, pamoja na mambo mbalimbali ambayo tumejadili katika baraza letu, tunaunga mkono kwa 100% azimio la mkutano mkuu wa CCM maalum uliofanyika mwezi Januari 2025 ulioteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea pekee mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba 2025. Pia tunaunga azimio la kumteua Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea pekee wa urais Zanzibar. Sisi jumuiya ya wazazi tunawatakia kila la heri, tunaombea afya njema wagombea wote na tunaahidi ushindi wa kishindo kwao na chama chetu. Tamko hili limetolewa mbele ya kikao cha baraza la wazazi wilaya ya Iringa Vijijini leo tarehe 22 2025, likitolewa na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Mario Michael Kihongo. Naomba kuwasilisha.
Wajumbe, ni washukuru kwa dhati, kikao chetu kimeenda vizuri. Nikushukuru sana mgeni rasmi kwa kushiriki na sisi mpaka dakika hii. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, hiki kikao kilikuwa ni kikao kamili cha kikanuni. Baada ya kusema hayo, nasema kikao kimefungwa. Asanteni sana.